Kwingineko ni kwamba Jaji Mkuu Willy Mutunga mapema hii leo alifanya ziara ya ghafla katika mahakama za Kibera na ile ya Milimani, ambapo aliweza kufanya tathmini ya utendakazi wa maafisa wa idara hizo za mahakama. Mutunga alishangazwa na matendo ya ufisadi yaliyokita mizizi katika mahakama za humu nchini. Elvis Kosgei ana maelezo zaidi.
Jaji Mutunga aliwasili asubuhi na mapema katika mahakama ya Milimani na Kibera kwenye shughuli ambayo hakupokea mwaliko rasmi.
Pay the fine or something.
Maafisa katika idara ya mahakama husika walipigwa na bumbuazi kwa kumpokea mgeni ambaye si wa kawaida, huku wengine wakihisi kufumaniwa na Jaji Mutunga. Ziara ya Daktari Mutunga haikukosa kupata madai ya ufisadi, huku kisa kimoja cha mwanamke ambaye amekuwa akiwatapeli watu kwa kukabidhi stakabadhi bandia kikijitokeza Kibera.
I mean, can you imagine if somebody has a receipt that is fake and they are collecting money? And then we are losing doubly because that person comes back to claim, okay, the cash bail.
Cash flow, yes.
They have a receipt which is fake. And then we have to investigate to see whether we need to pay. So in some cases, we might be actually losing doubly.
Kinaya kikuu ni kuwa licha ya mahakama kudaiwa kuwa idara ambayo inaangazia pakubwa haki na usawa katika jamii, madai haya ya ufisadi yanapa nguvu madai hapo awali kuwa maafisa katika idara ya mahakama wamekuwa wakihusishwa kwenye visa vya upokeaji rushwa.
We wanted to know whether there are people who are put in cells when they shouldn't. We wanted to know whether the courts start on time and that whether the traffic offenders are dealt with first, because some of them will plead guilty anyway to those offenses.
Hata hivyo, Jaji Mutunga alivilaumu vyombo vya habari kwa kutowajibika pakubwa katika kuangazia uozo uliojikita katika mahakama.
We have tried to plug up the loopholes, and we are monitoring that. But when it comes to the police, if they don't bring people to court and they deal with them outside court, we can't help them.
Elvis Kosgei, KTN Leo.